Mũciari, ĩhĩ mũbango waku nĩ ũrĩkũ kũrĩ imwana iratiria mathomo ma kĩrathi gĩa kanana? Ndũgatangĩke rĩngĩ kuona ngwatanĩro ya Hunjia Ũthaya nĩ marakũmĩthia nĩ gũgakorwo na ũheani wa motaro na gũtabanio kwa mĩhang'o yao ya kũrua. Mathomo na motaro maya nĩ kwambĩrĩria tarĩki 7 nginya tarĩki 17 mweri wa 11 mwaka ũyũ tũrĩ, hamwe na marĩa magathomithio nĩ gĩkĩro gĩa kiuma mwana-inĩ nginyagia mũndũ mũgima, gwĩthema ndawa cia kũrebia, mĩtugo mĩkindĩrĩku, gũtũrana na Ngai, ũtongoria gatagatĩ ka mangĩ. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 7,000. Maya mothe magatabanio thĩinĩ wa GCTC Center, former Othaya Teachers College. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0727 006530 kana 0725 894348. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.
Hello, a very warm welcome to our MEGA SQ'OOP SHOW. Na kama kawaida tunawaambianga hapa ndo unapata the latest trending issues. Na we've got your back. So be sure to stay tuned, tusiende mbali because I'm sure you enjoy. Karibuni sana. I'll be your host Christine.
Yes, it's a beautiful Wednesday na karibuni sana. We are back with another exciting episode of the MEGA SQ'OOP. Chill with us because we have a lot whole for you. I'll be your host T.
Yeah, it's a beautiful Wednesday and we have a lot for you today. So stay tuned. I'll be your host, Angie.
Leo siulizi wiki yenu imekuwa aje, najua imekuwa fiti. Ama mnaota El Nino wapi?
Eh?
Mnaota El Nino wapi?
El Nino, we inachoma. We, usiku ni El Nino, mchana ni jua by the way. Yeah, usiku kunanyesha.
Okay. So, niko na story. Hey, apparently mi sijui watu siku hizi wamefika wapi. Kuna hawa ma best friends, sasa tuseme we na best yako umuinvite kwako. Ukimuinvite kwako, alafu unamwambia akuje na partner wake, that is hubby wake. Alafu anakaa one week. Hubby a celebrate birthday huko, but sasa hawana clue after one week utampea bill ya vitu zote ametumia huko, vitu alitumia kwa birthday ya partner. Sasa after, so huyu dem alienda kwa best friend yake na wakaenda na bwanake. So after wamekaa wiki moja, best yake anamwambia ako na bill ya 79K.
We, aha.
Na mind you, yeye ndo alimuita kumhost.
Okay, kwa hii 79,000 ni food
Kila kitu include hadi token.
analipia hata token.
Na since walifanyia birthday ya bwanake huko a whole week.
A whole week. We.
But sasa unaona sasa hakuwa na idea ati atapewa hiyo bill.
Aha.
So it came like a surprise na ni best friend yake.
Aha. Okay, niko na swali.
Mm.
79K na niko hao, si club meenda, si out meenda.
Mm.
As in see it's still it's a indoor thing, eh?
Yes.
So I expect the bills to be less. As in sikuwa na expect they escalate to that extent.
Okay, mi hata swali yangu ni best yako na wewe ndo umemuinvite.
Aha.
Mbona umlipishe?
Eh, si amekaa one week.
Hey, one week na wewe. Si unasikianga hata ukienda kutembea
Na sasa
Alafu si
mahali
Ehe.
mmoja, wamekaa wakiwa wawili.
wawili.
But sasa
Usi prolong your stay and then pia mind.
Don't do what?
Don't prolong your stay. Kaya ni birthday si ni siku yako ya birthday.
uh-huh.
Hata go a day prior before your birthday.
Mm. Mhm.
Maybe and then the day your birthday and then after your birthday. So from there, me si expect bills zingine apart from the 3 days I said.
Lakini hata kama
Unajua sasa haku specify like wakuje like 3 days. Wao walienda since wamekuwa invited.
but si aliwa invite.
But sasa mi nashangaa hii haumtakaa whole week, kwani inakaa aje like a whole week nyi wasee hamjajua.
Eh, hiyo ndo sasa swali yangu. Maybe it's a big mansion.
I know, right? But then wiki mzima ingekuwa ni place kaa Coast hivyo ama Maldives.
Na si ati
Lakini wiki ni kitu.
wiki si kitu.
Wiki si kitu. Again, friendship hainanga price.
Uh-huh.
Okay, mi sikatai, sijasema
Exactly.
Friendship has no price.
mambo na price.
Thank you.
Mhm.
My question is, this guy stayed a whole Damn week.
Why are you prolonging?
Wiki mzima.
Mind you,
Bills ni za hao, maybe hata food mnapikiwa tu kwa hao.
kwani watapikiwa wapi?
Drinks mnakuja tu kwa hao, si ndivyo eh? As in, si kuna watu wenye huitisha food from outside, eh?
Mm.
So drinks mnakunywa tu kwa hao, and then drinks ukibuy kaa tuseme kaa kwa liquor store, it's not that expensive compared ukienda club ukunywe. Hey, 79K, it's a lot, hata kama you're my friend. Manze.
Si labda mmemlipisha hadi accommodation, bed and breakfast.
Okay. Sasa mbona alikuwa na invite in the first place kama alikuwa walipishe?
Okay,
Kwa
Hata hivyo ndo watu walikuwa wanaulizana.
mimi nikikuinvite, I expect you come.
Mhm.
Hata wewe unimind. Unajua inaweza
Hakuna venye nitakumind na ndio ulini-invite.
kama ujiwezi, mbona unani-invite?
Ah, si mambo mimi nitakuweza siku 3, ya nne nitashindwa na wewe.
Exactly. Hapana, ni kumaanisha ukini invite.
Walai, nitakuweza siku yenye utakuja on your birthday and the day after your birthday maybe.
Mhm.
Yaani ile kukupea hiyo inaitwa
Na wewe
Hapo
hangover.
hata
sikatai, hizo ni siku 3 umenipea.
eh,
Nimekaa one week na umenipea siku 3. Hizo siku zingine 3 zimefika 79K.
hazijafika.
Hazijafika.
Kwani tunakula nini?
So kwani kuna watu walikuwa, kuna zile unaonanga wale waiter huongeza bill extra. Maybe it could be, you never know.
Na tena ukini-invite kwako, mtu anasemanga si lazima uniambie ati kuja unitembelee for 3 days. Unaweza anza cheki, si ukuje hata kama ni 2 days.
But hata kama watu wanafaa kujiambia don't prolong a stay kwa
Mhm.
Yeah, don't prolong a stay because
mtu.
Sasa mnataka
bills, ukiinvitiwa enda hiyo siku umeenda, hiyo siku utashinda, hiyo siku ingine enda home.
Labda mwenye aliwa invite ni mtu anapenda mabeshte wake but apendi kuwa na watu 24/7.
It's true. Mm.
So I understand,
You understand?
But 70, 79,000.
but that is a lot. Hapa tuko in a dilemma.
A lot of money.
Hey, lakini mi nashangaa hii hao maybe unajua pia ukienda kwa groceries maybe you buy those things za kupika, uende maybe kwa butcher, you go anywhere you shop.
Mm.
Hata hiyo pesa haiwezi fika hiyo.
Hata haijafika 30K.
Haiwezi, hata kama umeinclude drinks maybe, ama alikuja na mbogi.
Maybe hapo ndo alikosea akaenda na whole family.
And then hii mbogi ikakaa whole week, ama hakukuwa na mbogi.
Kulikuwa na husband na kulikuwa na watoto definitely.
Sasa hawezi fikisha
Hata watoto
Hey.
79K.
we I've changed my mind, hapana.
Azi
Lipisha.
Lipisha.
friends of Angie.
Ukuje na watu watano one week
Watu watano.
Si watano.
na mnakula na mnakunywa,
Hawakuwa watano. Walikuwa bwana na watoto wawili.
au ni wanne?
Na huyu best yake ako na familia pia ama hana family?
Ako na family.
Hey, but hata
Hey, that is like a
Ah,
kama
lot.
basi mbona alikuwa anamuinvite?
aki for sure hiyo ni nini ya whole month, a whole month.
Maybe hakuwa anataka akae for that long.
Ama maybe hakuwa na pesa.
Hiyo ni kufeed a whole month, by the way, people those the whole community, hiyo ni community for a whole month. Juu
Sasa uta imagine mwenye alipewa hiyo bill na ni best yake alifeel aje? The shock.
Ai, si umekaa sana kwa wenyewe.
lakini ndo tunasema watu waache kuprolong stay.
Ama just know when to leave.
And then three
Si lazima mtu akuambie, ai, umekaa sana enda. No, just go.
mwingine hata anakuonyesha na actions.
Then ujiambie umekaa uende.
Wengine actions kama
Action akuongeleshi. Akuongeleshi na umeenda kwake.
Alafu anakuuliza ati ulisema unaenda lini?
Exactly. Na hata akitoka asubuhi usikii
Hiyo.
Akikuuliza hivyo anataka uende.
hata anatoka asubuhi na akuachii hadi chai.
Hiyo bit ya nini ya kukosa kukuongelesha is so funny. I didn't expect. So, hey, as we move on, I just have a question, eh?
Mhm.
Does money define okay, does money and character go in hand when defining a man? Like for instance, niulize, would you love a man with money ama a man with a character?
Mhm. Mhm. I mean,
I think basically what you're trying to ask is, does money and character define a man?
Yes, define. That's what I asked it in another, the other way
The other way.
ama what makes a man?
around, yeah.
Money ama character? The same way.
What defines a
But
Yeah, what makes them attractive maybe?
man? Yes. That's
so I would say,
so I want to know. I want to know your views, guys, because hey, hii kitu at some point inaleta hitilafu hapa na pale. But I just want to hear, even you, our viewers, you can be sending in your comments. I want to know. Yes.
so okay, my take is kama uko na pesa and you don't have character, hiyo pesa haikusaidii because I believe character is everything.
Ati?
Pesa isaidie.
Ati? Pesa isaidi? Ati? Ati?
Nimesema kama
Eh.
Ati?
Kama uko na pesa na hauna character, hiyo inakusaidia na nini?
So what's your take?
Character is everything.
Character is everything.
Hey.
Eh?
Character defines a person. Money does not define you.
Character defines a person.
I think money does. You know why?
What does it? So,
Sikia. Ushaisikia mtu anakupenda vizuri sana akiwa broke. When they get money, you're not their type. Money defines your
No,
Ana change class.
man.
that's another perspective.
Ana change class.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni another perspective.
Mm.
What I'm trying to say is, ebu
No, okay.
but,
Well,
Okay, for me, I mean, money and character should go hand in hand because if you don't have character, you not even know how to use that money. And if you have money, you don't have that character to use this money. You get ukipata either of them, utakuwa for instance,
no. But at least ukipata character, you are better off.
no, you ain't better because niambie niko na chali hapa, ako na character mzuri, ni ule mzee, sikiza, ni ule mzee mkienda maybe family gathering, kila mzee anakwambia, "Ah, bwana huyo machali wao mabeste ya huyo anakuanga na character mzuri sana."
Okay. Okay, acha tuanze hapa. Acha tu.
But if you don't have money, utapelekaje watu hii shule? Utalipaje bills? Utafanya, as in you need money and character at the same time. And also if you have money,
But I still choose.
so they define a man.
So
According to you.
they define, yes, for me the money and character define a
both money and character.
So you'll go for someone with character and money.
man.
And money.
Yes, I'll go for someone with character and money because for one, ushaiona watu wako na do wanakujanga na zile konsa.
Where?
Unacheki hata jana nilikuwa kwa DP, deputy president, na tukaongea. Ah, unacheki hata hiyo Range yangu iko hapo nje ni new model na nilipurchase. Huu msee hana character. But akona do, akona pesa.
So
This money can get this guy a good vehicle, a good mansion, but character hana hiyo character. Like we don't need to know you have money.
na
You know, we don't need to know that you have money.
Okay, nikisema nataka msee mwenye ako na character haimaanishi ati pia maybe ako na pesa kidogo. Ako na character ama akuwe na pesa mingi, but sasa venye umesema you don't need to tell people uko na pesa. That's what character is.
Yes, that's what character is. And I said you need both. You need both money and character because saa zingine ushaikaa na watu wako na character. Huu msee hata they're so composed. Hata ujui ukitoka maybe hata mko tu mahali enclosed. Ukitoka nje unapata ah, huu buda hata akona the new model of a car, akona mansion, but that's what makes a man, money and character. I still stand with that, yes.
Where? I think
Because if you have a character na hauna pesa, if you have tutasaidiana aje?
ati if una, but at least
If uko na do na hauna character, mi tukiendaga kila mahali
okay, umesema kama una pesa na una character. Na kama uko na character na una pesa.
Kama huna pesa,
Ka uko na character na una pesa.
But una pesa.
ndo nimesema you need both.
Umesema
Because if you ndo nimesema how will you pay bills?
ni kama unatuchanganya hapa.
Ah, mi
Huyo
Ah,
siwadanganyi.
anachanganya.
anatuchanganya huyu juu.
Ah, mi nimesema ni my question, nimesema you need both. You need to have money and character at the same time.
That's your take.
Yes, that's my take.
Na ukasema?
Sijasema.
Sema, sema. Sema.
I think the question was, do they define a man?
Yes, and what's our take?
And I said, okay, I didn't say, I'm going to say they do define a man. Venye tu nimesema, you date someone, but you're not sure if they love you because hawana options, because money gives you a lot of options.
Yeah, yes.
Yeah, so I think akipata pesa anabadilika. Niliona nini inauliza, ebu jiulize, if your man had money, will you still be his type?
So, uh-huh. Well, that's a hot question, by the way.
Yes, I would still be because I'm also one.
You still be. How do you know? How do you unajuaje kwake?
Mimi nasema beti yangu, mi nitajiweza personally. Yes.
Will you be his type?
Ameuliza
Oh, his type.
Sahii uko na yeye.
Juu hana pesa wewe.
maybe ako ile stage na saa hii akipata pesa mingi bado utakuwa type yake, ama bado utakuwa type yake.
I think the type improves the more pesa
The more you
The more pesa
inaingia.
upgrade, the more the money comes in.
inaingia.
Yeah.
That's why you need character and also you need money because you see
At the same time you need money.
Yeah.
people who have character and they have money.
They are very constant. Hata akipata pesa mingi aje, hana hiyo kiburi.
Lakini I don't think money is the main thing.
Kama character, character it's the main thing.
Character is the main thing. We're just saying character is the main thing, but money pia ina define who you are.
But if you weigh money na character, character inachukua kiasi.
Wanangi kuna watu they are so humble. Hadi wanasema huyu mtu ni mhumble sana. Wacha apate pesa. Kiburi inaingia. No, that is who you are.
No, alafu na mimi nimesema you need both. You know those people, mtu tu ametulia, alafu unaambiwa zile mansion ziko pale ni zake, zile ma flats ni zake. You know something you didn't take.
Character imemsaidia kuwa humble with all that he owns.
Character yes. And then anajua kutumia hii pesa. Hana hizo nini raha mingi. Though Mungu mimi nipe pesa, mimi ukinipea pesa.
Tatafuta character.
Alafu abariki wengine.
Character nitajua tutatumia nani. Yes.
Yeah, so sijui nirudi, was it primary ama high school? I think it's primary. Tulikuwa tunaongelelea zero grazing.
Zero grazing ni raima, ni raima.
Ilikuwa primary, ilikuwa primary.
Ni gani tulikuwa tunashinda the same, yeah.
Kulikuwa na strip graze, hiyo ni zero. Kuna tethering, kuna strip.
What?
Strip ni ile unatoa kwa hii kiwanja unapeleka hiyo kiwanja ingine.
Kwa hii kiwa
Ati hiyo ilikuwa inaitwaje?
Strip grazing.
what? Chops.
Chopi.
Hey! Last time walinicheka nikisema we leave alone that.
Lakini mtu ni nani?
Aha.
Yeah, so mmesema hiyo ni zero grazing.
Yeah, that's zero grazing.
Hii yenye wako iko the same
Yenyewe hutoki, wewe uko tu hapo tu
Utoki una
place.
around the same place, yes.
hiyo just, yeah, so I think unajua Tom Daktari.
Tom, yeah, he's a content creator.
Huyu he's a content creator and a comedian.
Yes.
He's a comedian, si ndio?
He's a comedian. But then he has so very funny.
Ukiwa
Ni yule anasemanga ukivaa suti unavaa kuimport vitu from America.
Ukivaa vizuri unapiga picha.
Ukipewa lift, we tulia.
oh, hata usijali.
Hata kama dereva anaenda,
Hata gari ikianguka wewe tulia, usiulize maswali.
hata dereva akienda mbio, hata akuangushe kwa mtaro,
Wewe tulia.
Wewe tulie upangwe.
wewe tulia tu, ufike mahali unaenda.
Yeah, so apparently I saw Tom Daktari anasema before a lady, not a lady, a guy marries, anafaa kuwa amezunguka.
Kuzunguka hizi.
I mean, anafaa kuwa like anafaa kuwa ametembea dunia.
Okay.
Anaona the different types of ladies that are there.
Where?
We?
Yo.
Ati unaoa, you see when you zero graze, unaona tu hapa.
So you need exposure.
Here, unaona tu hapa, si ndio?
Uh-huh.
Haujui what is out there. Si ume zero graze sana na ukaoa. The moment you see what is out there, you file for a divorce. So Tom Daktari was saying before a man decides to marry, aende hata CBD. Ati huwezi oa kama hujaenda CBD.
Aone wasichana.
Aone and then I make decision kuavoid hizi divorce. Ndo unajua this is what I want. Nimetembea nikaona watu and I've decided this is what I want. What do you think?
Hey, I have
Mingi.
Ama nyinyi mna support to zero
Ah.
no
grazing?
Ah, hata mimi support hapa.
hata, but si mambo na zero grazing. I have seen men like unasikia mtu alioa dem since wakiwa walidate wakiwa raima. Oh, si stories za jaba, by the way, I'm very sincere.
Uh-huh.
Unasikia wasee wamedate since maybe since secondary school, yeah, up to college and all that, and those men are making good husbands and wives.
Yes.
So it doesn't necessarily mean that zero grazing si kitu poa, haisaidii.
Haisaidii.
Inasaidia, it's working out for some of the people.
But me, I would say
But ako contented because hii ndo tu anaona.
ajaenda hapo, ajaenda mbali
Haya, sasa mimi sikia,
Ajaenda CBD.
akapatana na different types of people.
sikia, sikiza, sikiza sasa before nimeacha nimalize.
Ah, sawa.
So after wameoana, si wameoana those years na maybe hata wamesha, so huu msee akai hapo, maybe hata job yake ni ya kuenda kila mahali, maybe hata huu msee ni wa kutravel most of his jobs.
That is a different case. Huyo anaenda nje hata majuu anaona wa majuu.
Anazunguka like anaenda huyu.
Tunasema hawa wa zero grazing.
Na mimi nasema huyu ameoa tu hapo kwa hiyo zero grazing.
Kama ni Kisii hautoki Kisii.
Exactly, ndo nasema ako tu hapo. Sasa si after amesha settle, amezurura zurura, sasa hii ndo amesha settle, sasa hii ndo anaenda. Na akienda they don't change their mind.
Wow, hii ni bill different.
Yes, they don't change. I have several cases I can testify, lakini si sahi. Yes.
Maybe I would say Hata wewe mwenyewe unaambiwangwa usikae the same place.
Yes.
Tembea ujue, kutembea ndo kujua mengi. So the moment huyu jamaa ametoka akameet different type of women, hata akikuja hapa maybe kuna mwenye alikuwa ameacha kwa zero grazing.
So me, I have a question before you proceed.
Wait, no, let me.
Okay.
So akienda akipatana na those different, even ndo ataenda akilearn. Unajua sasa si madem tunakuwa different. So hivyo ndo atakuwa akilearn hii na hii.
Mm. Yeah.
But sasa the moment amekaa tu the same place, atembei, believe me you.
Atembei.
Hiyo ni kukosa kutembea.
Eh,
Oh wait, vile unaitoa inakaa as in ha go places.
as in, atembei.
So the moment huyu msee amekaa the same place, ile time atatoka like aende mbali, trust me you, eh? Kitakuramba.
Mm.
I don't believe in that.
I support T.
I still differ at some point.
No, I saw a meme saying ati uko hapa unalilia sijui a certain Kisii name na maybe soulmate wako ako Greece.
Atiki?
So watu tutembee.
Watu watembee bana.
So basically ni watu watembee.
Mm.
Okay, mi sijakataa watu kuona mengi.
Kutembea kwingi. Yes.
Sijakataa watu watembee, but doesn't necessarily mean that you get people a good person by going around. It doesn't necessarily mean that.
Don't say going around.
No, okay, kutembea, that is as they want me to say yes.
To explore.
Yeah, so
Maybe.
Lazima watu explore. Ukikosa kuexplore, utajua aje kuna watu different.
Okay, nimesema mine basing on Angie's story. So nimesema you don't necessarily have to go at looking for your rib elsewhere.
Lakini love is blind, haitambui.
So hapo by the way, hapo kwa Love is Blind, acha tuendelee.
Matembezi.
We all know Brown Mauzo na Vera Sidika. Apparently Vera alirudi kutoka majuu. But sasa I think alikuwa na plan face reveal ya mtoto wake. But before sasa hata aland akapata Brown Mauzo ashatuonyesha nini sura ya mtoto.
Mtoi.
So like she was furious. Like alikuwa anasema hizi ndo vitu nafanyiwa nini nini.
Hata niliona akisema alikuwa ameplan a whole event ku reveal ati sura ya mtoto wake.
It's so kienyeji. But Brown Mauzo akafanya kienyeji.
Si alimsave cost ama?
Ile kitu. Maybe
You know, she has my, you know, this is the issue with people who have that. Women who have a.
unajua socialites wanatakanga, they want to go all out. Hata kama ni kitu kidogo. Alikuwa anasema alikuwa amewekea hiyo nini face reveal pesa mingi, but unfortunately Brown Mauzo aka reveal mtoto.
But I have something I want to ask. Have you noted that Vera Sidika loves people with brown name? There was Brown Mauzo, there is Otile Brown, and the current one niliona anaitwa P Brown or something.
Yeah.
I don't know. So, maybe she's addicted to the name Brown.
Na venye aliland alisema hataki kuona Brown Mauzo, anataka yakae na huko.
But then you see, that's when mimi nasemanga if there is no issue, si mliachana. Acheni kuinvolve watoi. Mtoi, huu mtoi ni hii ama ni she? Ni mtoi mdogo. Huyo, it's a boy, yeah?
It's a boy. Mm-hmm.
Ni mdogo kukuwa exposed to such things. Imagine when she grows up and then he grows up akuje kupata what was going around that time. Like my mom and dad were arguing about my face reveal.
Sasa unadhania hawa socialites huwa hawajali?
Sasa sisi hata hatuko interested na hiyo face, by the way. People are busy looking for money.
Mm-hmm.
Yes. So mngejiekea tu, by the way. It's not necessary, by the way.
But
It's not necessary.
Ati you are saying something
I don't think kureveal face ya mtoto inafaa kuwa something so, yeah, so big.
big ama?
Huni Amber Ray amekuwa akipost mtoto wake since. Yeah, anakaeka tu goggles.
You know, these celebs and people, they are so self-centered and they want things to revolve around themselves. So hata aki baby shower, gender reveal, face reveal, sijui nini, vitu too much of that.
Lazima tujue sisi.
Anyway, acha mimi ni nyamaze.
We mko na mambo huko nje. But anyway guys, continue interacting with us, tuambie your views. Kama hii story ya what defines a man, character ama pesa. I want to know what you think, guys. But right now we're gonna take a very short commercial break. We'll be right back.
Mũciari, ĩhĩ mũbango waku nĩ ũrĩkũ kũrĩ imwana iratiria mathomo ma kĩrathi gĩa kanana? Ndũgatangĩke rĩngĩ kuona ngwatanĩro ya Hunjia Othaya nĩ marakũmenyithia nĩ gũgakorwo na ũheani wa motaro na gũtabanio kwa mĩhang'o yao ya kũrua. Mathomo na motaro maya nĩ kwambĩrĩria tarĩki 7 nginya tarĩki 17 mweri wa 11 mwaka ũyũ tũrĩ, hamwe na marĩa magathomithio na gĩkĩro gĩa kiuma mwana-inĩ nginyagia mũndũ mũgima, gwĩthema ndawa cia kũrebia, mĩtugo mĩkindĩrĩku, gũtũrana na Ngai, ũtongoria gatagatĩ ka mangĩ. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 7,000. Maya mothe magatabanio thĩinĩ wa GCTC Center, former Othaya Teachers College. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0727 006530 kana 0725 894348. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Wĩna itangatho ũngĩenda rĩkinyĩre ya Kenya na njĩra ya mwanya, itangatho rĩa biacara, wendia wa mĩgũnda, magongona ngũrani ta kũmenyithia mũingĩ motungata marĩa kambuni yaku ĩraheana, kana kũmenyithia mũingĩ mathomo marĩa thukuru waku ũraheana, imenyithia cia ikuũ hamwe na motungata mangĩ. Ũka wonjorithie na ithuĩ na thogora mũbacĩrĩre. Twarĩrie kũgerera thimũ namba 0742 606 195 kana email nĩyo sales@gtntv.co.ke kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ GCTC Complex, former Othaya Teachers College. GTN TV, mũciĩ wa iheo na taranda.
So welcome back, guys. Now, as we told you at the beginning of our show, we got so much for you. Today I want us to know how to make meaningful friendships.
Friendships.
Yani, ujue hii urafiki uko nao na huu msee inakubenefit maybe in one way or the other. It doesn't have to maybe financially, doesn't have to be one way or the other. Could be financially, mentally, emotionally. Yes. So some of these things that make a relationship to become genuine, to become friendship, to become yani ni kitu real, maybe it's being genuine.
Kitu meaningful.
You know, when you're genuine, maybe you don't have to beat unanga ile story ya ku beat around the bush. You're just yourself. You're there. You put your agenda straight. Like maybe we ukinikosea, mi nakwambia, tukikasirishana unaniambia, if you backbite me, if you go behind my back. You know, being genuine ni kitu moja watu wengi wana lack in the current day, and we all know that. But if you're genuine, I know you make a meaningful relationship ama friendship out of that whole thing. Yes, being genuine is among a character yenye watu wengi sana wanakosa in the current day.
Na siku hizi unasikianga, unaenda unasikia tu msee hana mabeshte, unashangaa.
Unashindwa.
But ni ukweli juu if you are not genuine, like unashinda uki backbite your friend, hapo hakuna friendship hapo. Na I feel another way to make these friendships meaningful ni treat your friend as you'd want them to treat you. Like unakuwa reliable. Reliable tunajua ni nini?
Unaweza kuwa mtu unaweza aminika ama mtu anaweza maybe come through.
Yani they can rely on you as much as you'd want them, hata yeye you'd want to rely on them.
Yes.
Na unakuwa trustworthy. Juu siku hizi hata hakunanga trust, by the way. Sijui what happened.
There are friends who they are trustworthy. Kuna wale wase unaonanga maybe you can call them, you can reach out to them and they are there for you. Yes, they still are.
Alafu pia kukua thoughtful. Like You be thoughtful of your friend. I square, how will I phrase this point?
Isiko unajifikiria tu peke yako wewe mwenyewe, you think of them maybe.
Okay. Yeah, so another way to cultivate friendships is, I think, don't be afraid to ask for help. You see, if I come to you and I need help, inakuonyesha I trust you for me to come to you.
Yes.
And I think you'll feel I'm your friend, si ndio?
Juu hawezi.
If naweza enda to an extent of approaching you when I have a problem, it means I feel comfortable as your friend. So don't be afraid to ask for help. I think that's a good way of cultivating friendships. And there are friends who are there to listen to you. Actually, many are happy to help. Yeah.
Sure. Another thing I think ni you show your affection.
Okay. Yeah.
Ushaienda kupea msee story, unaona hata concentrate, hata hayuko bothered what's bothering him. Ama hata afikii kuna what went beyond, ama what happened, ama what triggered what you're going through, maybe.
Hata hataki kufikia hizo details.
Yes, akushow your affection. Affection is hata una feeling you are home. Unasikianga at least my burdens zangu zimerelieve. You know when you show attention and you are attentive, unakuwa you are a good listener.
Like unakuwa a good listener. Yeah.
Hata usianze nikianza kukwambia story yangu unaniambia hata mimi nilikuwa kama wewe last week.
Hata mi nilipitia hapo.
Hata mimi nilipitia the same same thing. So I feel paying attention and showing more if yani like unasikiza tu, basically tu kusikiza tu, you pay attention. It's a good thing. You make that friendship and you bond and you bond. Yes.
I feel another thing ni you show up every time. Like beshte yako akihitaji something, like you are there for them. Si ati nimeona my co-host hapa amedisagree.
Yes, I beg to differ, not every time. Show up whenever you can.
Yes, when you can.
But at least make efforts.
Yeah.
Make effort ya kukua hapo kwa that friend. Lakini usi show up like to everyone. Unajua unaweza used as a cannon fodder.
Hiyo ni gani?
Like I mean, unakuwa vulnerable to such a way that kila mtu akitaka kitu juu anajua you always show up. Like ujai mtu akikuja hapo, like akikuja kwako ujai kosa kushow up. So they take advantage of you. So hapa ndo wanasema show up where venye tu umesema.
I think the reason people don't show up in the current day, una show up for someone at some point, like you're so genuine, you were there for that person. Literally. Yani uko umejibakishia anything, alafu msee anakutandao ama anakudisappoint. So hiyo
Na hapo ndo wanasema you should show up where it's genuine.
Yeah, wait.
Like si kila place like unafaa kushow up.
Yes, because friendship, it's something that you should have, you should carry with a lot of, okay, yeah, wait.
Sijui.
Without
Na niko na another question before we move on. How can you differentiate a friend and an acquaintance?
Before we differentiate them, tumemaliza on ways to cultivate.
Okay. Ni mingi, ni mingi.
Ni mingi, they are whole lot, yes.
Hatujamaliza.
Okay, one more is to spend time with your friends face to face. Online haitoshi. Hata kama you have a distant friend, make a point of hanging out with them because
Na sasa yenye haiwezi patana sasa.
inabidi
Sikia vile anaisema tu like
in like kwa mwaka hamwezi kosa hata kama it's
hata kama ni one day au one
Kai, inakuwa
once.
weekend ama Sunday.
that serious, acha nikwambie.
Eh?
Kuna wenye wako very far away.
If they are your friend, you're going to make an effort. So I think spending time face to face is very important because we might be chatting na nakwambia I'm not okay.
Sijui.
Kwa text hau get the intensity of my problem. But ukiwa face to face unaona Anjia yuko sawa. You see, I feel like face to face is so important.
Hey, I think hizi vitu hata ni mingi hatuwezi maliza, but kama you have another thing that you know can cultivate meaningful friendships, just tell us. But right now let's take a very short break. We'll be right back.
Mũciari, ĩhĩ mũbango waku nĩ ũrĩkũ kũrĩ imwana iratiria mathomo ma kĩrathi gĩa kanana? Ndũgatangĩke rĩngĩ kuona ngwatanĩro ya Hunjia Ũthaya nĩ marakomithia gũgakorwo na ũheani wa motaro na gũtabanio kwa mĩhang'o yao ya kũrua. Mathomo na motaro maya nĩ kwambĩrĩria tarĩki 7 nginya tarĩki 17 mweri wa 11 mwaka ũyũ tũrĩ, hamwe na marĩa magathomithio na gĩkĩro gĩa kiuma mwana-inĩ nginyagia mũndũ mũgima, gwĩthema ndawa cia kũrebia, mĩtugo mĩkindĩrĩku, gũtũrana na Ngai, ũtongoria gatagatĩ ka mangĩ. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 7,000. Maya mothe magatabanio thĩinĩ wa GCTC Center, former Othaya Teachers College. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0727 006530 kana 0725 894348. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.
Yes, karibu sana guys, and you're going to move right into our third segment. Hapa ndo tunakwambianga we have all the fun. And before we jump into what we have for you today, I think I'm going to read one of your comments that is very, what?
It's fire emoji. Zile fire.
It's fire.
Zile fire
It's fire, it's
Yes,
emoji.
bomb.
It's yeah, it's lit.
it's lit.
But it has a good message based on what we talked about cultivating friendships.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So it's from someone called Mr. Harrison. Anasema show is lit, guys love it. Friendship is cultivated. Then anatupea quote from the Bible.
Uko hadi na reference.
Yes.
So if you're out there,
You listen very carefully.
Yes, so Proverbs 18 verses 24, King James Version.
Mm-hmm.
A man that has friends must show himself friendly, and there is a friend that sticks closer than a brother.
Wow.
If that isn't fulfilling to you, oh my God, it's so fulfilling to me.
And to us.
And to it's fulfilling to the Mega Scoop
To the mega
hey, naona venye mmeanza
team.
scoopers.
kushift.
Ashaanza kushoot. Yeah.
Thank you for that. We love it. We are going to move right into what we have for you today.
Mm.
And I just have a simple question for them and for you, our viewer.
Acha ni. Uh-huh.
Let me know, what is your biggest flex? Yes. What is your biggest flex? As in, what shoots your self-esteem?
Mm-hmm.
Unasikia, I'm so confident because I possess this thing. I'm so confident because of this and that. Let me know what shoots your confidence, what shoots your self-esteem. Hadi unasikia, yes, I'm that girl, I'm that guy. Send in your comments. We are going to read all of them. But kama kawaida, we get to hear what they have to say. Christine T.
T.
Piki, piki, piki.
Ameanza na Christine. Ameanza na Christine.
Yeah, ameuliza swali Christine T.
Ameanza na Christine.
Na mimi nikasema T.
Amesema Christine T. So ni kumaanisha.
Ujue wa kwanza kukimbia mbinguni, utakuwa mwisho.
Unaona vile anang'ang'anianga the last seat.
Choose the first one.
Na kuonanga sana.
Backbencher.
Ni wale wa decrease or decrease, Chris.
Chris.
So I think umetuuliza our biggest flex.
What's your biggest flex?
Hey, so I would say my biggest flex ni what?
Ina load.
And okay, ni mob, but kuna this specific one yenye naweza sema
Ni mob. Oh, I get your point. I get your point.
like
Nini inafanyanga you feel confident?
when I treat others well ama when I treat others with love, acha niseme hivyo, it makes me feel like at least I have done something good. So ni mingi, but that one ni yenye my biggest one. When I treat what?
When you, okay, I won't, wacha tu.
Okay, when you whatever, ujue nitakwambia after tumeshatoka, so don't even
We msichana ni mrembo, msichana ni mrembo.
Monica tunampea Mungu. Yeah, so treating people with love.
With love. Yes.
Wow.
For me, my biggest flex ni mob, by the way. But when I give the little that I have, I always feel so much contented. Nasikianga at least I have achieved something.
Mm.
Yes, giving the little that I have. Yes.
Hey, hao watu ni wa generous. But what did you say, T?
Treating others with love.
Treating where can you treating others with love?
Treating others with love.
Yes.
Mm.
I have seen her treat people with love. Wacha for once nikusifu. I have seen her do it and I complimented her for that. Treating, yani kindness. You're so
Kindness, yes,
Yes, being kind,
kind. You're so kind.
kindness.
basically, yes.
Yeah, kindness doesn't cost you a thing, and be kind. You never know.
Mm. It will come back to you.
God might be, yeah, kindness always comes back, but don't do it expecting something in return.
Mm. Yes.
Yeah, wacha niulize the second question, which is a trivia question.
Yeah, mi naogopanga trivia zako.
Leo ni ya Bible na ni rahisi sana.
Bible.
Bible.
Okay.
I had an 8, yeah, so go ahead.
Leo si KFC.
I'm very
Uh-huh.
Yeah, okay. So what is it that Adam and Eve had? Ah, no, sorry.
Mm-hmm.
What is it that Adam and Eve never had, but they gave it to their kids? To Cain and Abel.
Mm-hmm. Wewe ndo mi ndo nimeanza.
Ni nini hawakuwa nayo Adam and Eve, but walipea watoto wao?
Uh-huh. Uh-huh.
So simple. Let me know what you think. Ni nini hiyo Adam and Eve walikuwa nayo, but they never gave. Ah, sorry, they gave to their kids.
We.
Wacha tujue how smart you are. Hii inahitaji tu creativity.
Something they never had, but they give it to their children.
Yeah.
Christine, you go first.
Mi hata niko nje. I am very out.
Peaneni guess.
I am very out.
Ah.
Ah, mimi hey, hapa ndo unasemanga. Unaona ile last question yenye unabakishanga pale kwa pepa. Like unasemanga hii nitakuja niandike motiko.
Sasa hiyo
Christine, that's funny.
Sasa hiyo ndo hiyo swali it's motiko.
Tika.
what is Mutiko?
Mutiko is A B C D. You just
Yani,
Guess what?
you do 1 2 3 4 yenye itaangukia 10. So
hey, but
Then let's do a Mutiko then.
1 2 3 4. Let's do a mutiko is
that's very hard. What?
Even a Mutiko is hard.
that one is hard.
This trivia question.
We ingekuwa ni
Uh-huh.
we yenye walipea walikuwa nayo, they didn't have but they gave it to their children.
Yes.
Names. Walikuwa na jina Adam.
Kwani Adam na Eve ni nini?
Wait, guy.
Guy, wisdom ama kindness.
Uh-huh.
Kindness.
Okay, mi nitasema something to do
I'm okay.
Nakwambiaga Christine.
Nancy anakuambianga na usikii, I'm very genius.
I love you.
Yeah, okay. T.
Kindness. Ati
Kindness, you can't give kindness by the way. No, you can.
You can.
By the way, you can.
Siti anapeananga.
sa wait, something
Ati, some, what?
umefanya jibu yangu ya evaporate, Angie.
Just guess.
Ati umesema hebu
Ama ni the forbidden fruit. Oh, hiyo walikula wao peke yao.
Usianze.
hata Adam, umesema Adam, Adam and Eve. Okay. Since kwa Bible tunaambiwangwa we don't even know wazazi wa Adam na Eve. So I think venye hiyo nini inaitwa parent love ama ni nini?
Parental love.
Parental love. I think that's what they give their children.
Wow. So Christine amesema kindness, Tia amesema parental love. Haya, I'm going to read some of your comments now on Glashimbudhia anasema, is it birth? Like they gave birth to their kids or they were created? That is an answer, but birth.
Ah,
Can I give you birth, Glashi?
could be.
Nione nyuma ya tent niambie hiyo maneno.
Mm-hmm.
Naona Eric Nderito anasema Adam and Eve didn't have parents.
Okay.
Peter Ishora tuned in kama kawaida anasema ni parents. Harrison Muna anasema what they never had but they gave was clothes.
Thank you. Yeah, that's true.
Walitoa wapi nguo?
Could be. Si walitoka kwa
Ah, walikuwa wanavaa hizi tu vitu tulikuwa tu eh.
etu vitu tu gani? Ti vitu tu gani?
Yeah, naona Othaya Weekly Gallery Corner captions. Getting you loud and clear from Nyeri Town. Thank you. Yes, your comments are so many. Naona Oxidai anasema tuned kama kawaida.
Mm.
So the answer, what Adam and Eve didn't have, but they gave it to their kids.
Mhm. Mhm.
Adam and Eve didn't have parents.
Mhm.
But Cain and Abel, they had parents.
So
So ni parents na nguo.
Yeah.
Na parental love.
Sasa hapo kwa parents,
Hapo ndo parental love inakuwa
That's why they got clothes and parental love.
that is the carrier of everything.
And the kindness and the kind.
Ah, we achana kindness.
So pia mi nimepata in a way.
Yeah. You are this close, so uko 50%.
50 si mbaya.
Yeah, next time work for 100.
Yeah.
Yeah, so yeah, you should.
Hey, I still need to pull up my socks. Mi answer zangu zinakuanga blazing crazy.
Yeah, so that brings us to the end of our show.
Very.
Thank you for tuning in. We are glad to have you watching. Until next time, which is on Friday, same place, same time. Bye bye.
Before I say my naitangwa we remarks, naona Grash Mbudhi amesema ui no, siko kwa 10, sijui utamtafuta wapi. I don't know where you're going to look for
Glashi.
Mwambie basi ya pin location.
her. I don't know where you're going to look for her. Juu amesema haiko kwa hiyo tent.
Yeah.
Eh.
So guys, it's been an amazing time. Thank you for always tuning in to GTN and also the MEGA SQ'OOP SHOW. Until Friday, same time, same place. I've been your host, Christine. Bye bye.
So my colleagues wamesema so much, but mine, thank you for tuning in. Don't go far. As always, we have our news coming up shortly. See you on Friday.
Bye.